BangaizaReloaded na Chris Da Bass.
Mara kwanza unasema hii muziki ni ya kitoto, lakini ikichezwa next time utaimba yote.
Kwa hivyo advice kwa msanii yote ambaye anasikiza hivi sasa wakati oh, nani wewe Moji, you don't write your songs.
Na hata kama utaandika ni sawa, pengine kuna msee that's the easiest way ya kurecord. As long as ni hard ya wewe kuimba, as long as ukitry kuimba.
Na ukumbuki wewe mwenyewe.
That is if kama unataka mziki yako kupata effect ya Moji ShortBabaa. Kuna mtu mwingine maybe akiandika mziki fans wake wanataka ngoma complicated. Wewe fanya mambo yako. Lakini kama unataka ku reach the mass market, mimi nimejua tu hivi. Kama ni ngumu for wewe kurecord kwa studio, inakulemea wewe mwenyewe kuisema, then inakuwa shida.
Wow.
Inakuwa shida for wase kuisikiza. So hivyo ndo muta na pia mi mafans wangu wakubwa wengi sana ni watoto na wase wa kawaida. Wase tu kawa, wase wanataka kusikiza muziki wakiwa hawataki kusikiza muziki ya kuwa stress, au ni wase wa kawa. So hao najua watakagi muziki, wanataka melody itaweza kushikwa rahisi, wanataka ngoma catchy, wanataka ngoma wakisikia tu hivyo wameshaelewa wanaongea kuhusu nini.
Aminia.
Yeah, man.
Aminia. Right about now, kabla hatujazungumzia kuhusu your brand new jam, eh? Haupost mpenzi wako kabisa?
Ah, bro.
Kabisa? Kabisa, kabisa, kabisa.
Bana, mi naogopa mzee Chris bana.
Unaogopa nini?
Ah, Hapana.
Utanyang'anywa? Ehe.
Miss attention bana mzee. Hii attention naona mimi naona wenzangu bana post super mzee. Mimi sasa na Chris sasa tukikosana kidogo, mafans wako wanaenda kumtukana kwa handle yake tena. Unaelewa? Unaona hizo vitu zikifanyika.
Lakini baby hajai sema bana, you need to declare me in public. Hajai kwambia ama hajai kupa hiyo pressure?
Ah, pia yeye ana hiyo story. Na unajua nini pia kama unajua si ati huko tena mimi sidanganyi. Unajua ingekuwa shida kama niko sijampost na pia na huku nje nadanganya ni siku Nasema siko in a relationship.
Unacheza sana. Okay.
Mimi niko hapa na sana declare yenyewe mimi niko in a relationship, a serious one.
Okay.
Lakini kupost kwa muda wake itafika.
Nyumbani unamwitanga aje ukiwa naye?
Eh?
Unamwitanga aje ukiwa naye?
Nyumbani aje?
Ama ukiwa naye?
Hatuishi pamoja.
Ah, basi ukikutana leo ukienda kofi, unamwitanga aje?
Yeye anamwita short mama.
Kwa hivyo ni kafupi pia.
Hapana, wewe acha. Lakini tani tu. Ninasema ni mi naogopa sana. Nataka watu wapende Moji na kwanza wapende Moji kabisa kabla
Wapende Short Mama.
Kabla Short Mama akuje kwa picha.
Short Mama kuja kuona. Juu mazee naona hii maisha ya social media jo iko like mimi najua hivi. The moment ataingia hapo nitajua sasa, nitajua ameingia na nitaka kudeal na hiyo story ya kuwa hapo.
Ehe.
But nimeona mi bado siwezani nayo. Na mi naitanganya nawapongeza marafiki zangu wote wenye wameweza kuleta wao mbele. Najua hao yani nawatakia kila la heri. Lakini mimi kwanza kwa saa hii itabidi nimetulia kidogo.
Ndio mida ya kuzindua brand new jam. Tushajua lakini mpenzi wake anaitwa Short Mama. Anyway, ni mida ya kuzindua brand new jam yake mzee mzima Moji ShortBabaa. Anatoa album, anatoa brand new jam. This guy never sleeps yani. Anapiga kazi, kazi juu ya kazi, dongo juu ya dongo. But usisahau.